Lakini pia mtu mwingine ambaye alionekana kabisa kwamba ana utofauti hata sasa hivi na Diamond Platnumz ni Q-Boy Msafi.
Naam, Q-Boy Msafi. Q-Boy Msafi ni moja kati ya watu ambao waliweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sana sana walizua gumzo, na kama utakumbuka WCB wakimfukuza mtu au wakimwachisha kazi huwa wanakuaga wanakana kwamba bwana tuko naye sawa, tuko naye sawa, lakini mwisho wa siku stori zinazidi kuonekana kwamba zimekuwa nyingi sana.
Naam. Naam.
Mwisho wa siku lazima watu wanakuja kugundua kwamba ni kweli kwamba kweli hawafanyi kazi pamoja na huyo mtu, si ndivyo?
Yaani unajua kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba hawawekagi mambo yao wazi kwamba mtu fulani tumemfukuza kazi, unaona?
Sana. Kabisa.
Yaani hawawekagi hizo. Yaani tunasemaga tu tuko naye sawa jamani, yani bado tuko naye mbona kwenye kampuni, bado tuko naye kwenye rebo, unaona? Lakini kumbe kuna tofauti mkubwa. Naam.
Sasa ukiangalia story behind, ukweli wa mambo, wadau wakubwa, wadau wenye mji wanasema issue iko hivi. Ikasemekana kwamba Q-Boy kipindi hicho alikuwa ni mtu ambaye pia yuko karibu na Zari. Unajua kipindi kile Diamond alikuwa na date na Zari.
Naam.
Kwa hiyo ikasemekana kwamba kuna siku Diamond Q-Boy akachukua gari la Zari the Boss Lady. Akachukua gari la Zari the Boss Lady, akachukua akaondoka nayo, akaenda kunywa nayo juice kwa Mark Juice.
Naam. Kwa kuondoka na Zari.
Akaondoka na gari la Zari akaenda nayo kwa Mark Juice, ameenda kunywa juice pale.
Naam. Sawa.
Sasa kama unafahamu kwa mastaa kuonekana gari la mtu mkubwa kama Zari the Boss Lady kwa biashara yoyote tayari ni ubalozi, unajua?
Naam.
Kwa hiyo issue ile ikaonekana tayari kwamba tayari amefanya matumizi mabaya ya jina la Zari the Boss Lady, amechezea brand ya Zari the Boss Lady, unajua?
Naam.
Kwa hiyo issue ile ndio kaleta mgogoro mkubwa sana kati ya Diamond pamoja na Q-Boy Msafi, mpaka ikafika hatua sasa Q-Boy ikabidi afukuzwe kazi.
Lakini kwa sasa hivi Q-Boy tunamuona pia watu wanasema kwamba yupo karibu sana na Zari, kwamba design hata ile Mzalendo, ile saluni ambayo ameweza kufungua pale Kariakoo, wanasema ile saluni ni ya Zari, unajua zile.
Kabisa. Kabisa, yeah.
Na Q-Boy bwana Msafi naye alishawahi kuulizwa kuhusiana na hicho kitu, lakini aliweza kusema kwamba hii saluni bwana kuna mikono ya watu wengi, lakini hakuweza kuthibitisha kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao wana mchango kwenye ile saluni.
Kabisa, yeah. Kwenye hiyo saluni ya Mzalendo.
Naam.
Of course Q-Boy alizungumza maneno kama hayo na ikaonekana kwamba Zari labda amemwona Q-Boy alikuwa anapata taabu na vitu kama hivyo, amfungulie saluni, unajua. Kwa hiyo ni issue ambayo ni kubwa sana sasa hivi ambayo inazungumziwa sana.
Lakini tukirudi nyuma, Q-Boy Msafi alionekana katika media tofauti tofauti. Unajua alikuwa analalamika sana.
Sana.
Alikuwa analalamika kwamba anatamani kurudi kwenye kundi la Wasafi, si ndivyo?
WCB Wasafi, yeah.
Anasema kwamba ametamani, anakumbuka sana, ameshimiss ile company ambayo alikuwa anaipata pale.
Sana sana.
Alikuwa anamisi sana mafunzo ambayo alikuwa anapewa, alikuwa anamisi sana, anasema kwamba anaendelea pia kumisi ushauri wa Diamond Platnumz, unajua zile. Na alionekana kwamba analia, anajutia kile kitu ambacho aliweza, ule uamuzi ambao aliweza kuchukua wa yeye kuweza kujiondoa katika record label ya Wasafi.
Kabisa, yeah. Kabisa. Lakini Diamond Platnumz ameamua kumchukua Q-Boy Msafi, sasa hivi ameanza kuwa naye karibu kwa jinsi ambavyo amefanya, na hisi atakuwa na furaha.
Naam.
Sasa baada ya Diamond kuacha kufanya kazi na Q-Boy Msafi kipindi kile, aliwahi kuulizwa kwa nini sasa hivi ufanye kazi na Q-Boy Msafi.
Naam. Naam.
Sasa Diamond akasema kwa maneno ya Diamond, lakini sisi tunakuja pia na story behind iko vipi, si ndivyo?
Naam.
Kwa majibu ya Diamond anasema kwamba Q-Boy alikuwa ni designer wa Diamond Platnumz, lakini yeye akasema
Naam. Manake yale mambo ya kupendeza, ukimwona leo amebadilisha hivi, kesho amevaa hivi, kazi yake alikuwa ni Q-Boy.
mambo ya nguo, mavazi, kabisa. Q-Boy Q-Boy alikuwa ni mtaalamu wa hizo mambo.
Naam.
Sasa baadaye kama utakumbuka pia kuna ngoma aliwahi kutoa na Rayvanny, ngoma fulani vikali kweli. Alitoa
Ngoma alifanyia South Africa ambapo Diamond mwenyewe alishawahi kusema kwamba ile ngoma aligharamia milioni 15.
Aligharamikia kabisa yeye pamoja na timu yake yote ya WCB waligharamia ile ngoma, akasema kwa yeye ndo aliyetoa ngoma, si ndivyo?
Naam, naam.
Yeye ndo aliyegharamikia ngoma yote mpaka ikaisha. Baada ya issue hiyo, sasa Diamond alichokisema ni kwamba Q-Boy alikuwa ni designer na yeye akaongea naye kwamba bwana, wewe utakuwa designer mkubwa sana hapa Tanzania, tutafungua mpaka mabranch huko mikoani. Kwa hiyo wewe baki kwenye kitengo hicho hicho cha kuwa designer wa WCB Wasafi.
Naam.
Lakini Q-Boy yeye alitaka kuwa nani?
Msanii.
Alitaka kuwa msanii, kuendelea kuimba kwa sababu alitoa ngoma ilikuwa hit song. Alitoa ngoma na Rayvanny kwa bonge moja la hit song kali, unajua?
Lakini Diamond licha ya kwamba ile ngoma ilikuwa ni kali, yeye pendekezo lake Q-Boy, yani Diamond alimtaka Q-Boy asiimbe. Akamwambia kwamba hawezi kuimba, unaona?
Kabisa.
Yani sanaa ya sasa hivi inataka creativity kubwa, alafu Q-Boy bado anaonekana pia ana kipaji cha ziada ambacho anaweza akakifanya, yani kupendezesha, yani designing, si ndivyo?
Kabisa.
Kwa hiyo Diamond Platnumz akamshauri Q-Boy kwamba aache kuimba bali aendelee kuwa na hiyo hiyo kazi yake ya designing, na akaweza Kwamba tutakufungulia matawi tofauti tofauti mikoani, unaona vitu kama vile.
Baada ya issue hiyo Diamond akasema kwamba Q Boy akawa hataki, akawa anataka aendelee kuimba na vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku akaona Q Boy akaona bado wamemkataza kuimba, lakini Q Boy akawa bado anakazania kuimba, unajua? Kwa mwisho wa siku Diamond akaona inabidi ampige chini, kwa mujibu alichokizungumza Diamond Platnumz yeye.
Bwana, shusha comment yako fupi kuhusiana na historia ambayo tumeweza kukuletea kuhusiana na Q Boy Msafi, mtu ambaye alionekana kipindi kile yuko karibu sana na Diamond Platnumz and of course alikuwa ni designer wake, au sio? Mtu ambaye alikuwa katika group moja la WCB, ndio ilikuwa kampani yake ile, lakini kwa sasa hivi hayupo tena katika record label ya WCB, bali ni mtu ambaye kwa sasa hivi anajitegemea, ni management yake nyingine, lakini pia amejikita katika ukinyozi, sawa? Na ana saluni yake kabisa pale Kariakoo, saluni inaitwa Mzalendo, au sio? Kwa hiyo Q Boy Msafi tulikuwa tunamuona katika interview mbalimbali akilalamika kwamba amemisi company ya WCB, amemisi ushauri wa WCB, lakini pia amemisi vitu vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa pale WCB. Kwa hiyo na sisi tukaona si kesi, kwa sababu anaonekana kwamba hayupo sawa na Diamond Platnumz kutokana na hii story ambayo tumeweza kukuletea hapa. Tukaona ni bora tuje tukusanue, alafu wewe uweze kudropisha comment yako hapo chini uweze kuongea chochote kuhusiana na hii story. Nikusanue kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe katika channel yetu, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.